Sisi tuna utamaduni mmoja, tunazungumza, hatuogopi hoja na ni wa kweli. Kwa hiyo karibu, hoja kwa hoja, neno kwa neno, wahariri watachangia. Na asante sana katibu mkuu, naibu katibu mkuu kwa kuandaa mkutano huu. Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ndugu zangu, habari za miaka wengine, na naomba mniruhusu niwasalimieni wote kwa salamu za Ramadhan ambayo imeanza leo, Ramadhan Karim. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri na waheshimiwa viongozi, na nikisema waheshimiwa viongozi najumuisha wahariri kwa sababu wahariri ni viongozi katika vyombo vyenu vya habari. Naomba niwakaribisheni sana katika ukumbi wa mikutano wa chama chetu. Naomba niwashukuru kwa kuja siku hii ya leo. Kuna wahariri ambao, kuna nyuso ambazo nimeziona hapa ambazo zinanikumbusha nilipokuwa kijana, kwa sababu sasa hivi na miaka 57, sio kijana tena. Na namuona mzee Balinagwe Mwambungu, sijui nimemtambua sawa sawa. Kaka yangu mzee Balinagwe Mwambungu, atakumbuka tumeanza mapambano miaka ya 90. Mzee Mwambungu wakati huo alikuwa haitwi mzee. Nimemuona kaka yangu Abdalla Majura, sijui kama nimemkumbuka sawa sawa. Na yeye anaitwa mzee Abdalla Majura. Na kaka yangu Pasco Mayalla. Pasco mimi na yeye tunatoka tangu Ilboru miaka ya 80. Sasa leo ni wazee. Nimemuona Martin Malera. Wote hawa tumetoka nao mbali sana. Nimefurahi kuona wengine ambao sijawataja kwa majina, na washukuru mmekuja hapa na nimefurahi sana kuwaona. Tumshukuru Mungu kwamba bado tupo na tunaweza tukaendelea tukafanya kazi ambazo tumezifanya tangu tulipokuwa vijana. Pamoja na kaka Deusdedith Mabile vile vile. Mimi nakukumbuka ukiwa kijana kabisa. Na hongereni sana kwa kuendelea kufanya kazi ya kuelimisha Watanzania. Ni kazi muhimu sana ambayo mnaifanya. Sasa leo tumewaita hapa ili kuja kuzungumza mambo fulani. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakukatisha tamaa kidogo. Kuna mambo ambayo hatutayazungumza leo kabisa. Hatutazungumza habari ya sera ya majimbo ya Chadema au sera nyingine yoyote ya Chadema. Tutazungumza habari za mfumo wa uchaguzi. Tutazungumza mambo yote chini ya jua hili la Mwenyezi Mungu yanayohusu uchaguzi. Hatutaenda kwingine. Huko kwingine sio, hatusemi sio muhimu, ila leo tunataka tuzungumze habari ya uchaguzi wa Tanzania. Hayo mengine yote ambayo tunakubali ni muhimu, tutayatafutia muda wake.
Na Mheshimiwa Mwenyekiti na nyie waheshimiwa wahariri, kama mmenifahamu vizuri miaka yote hii, ukiachia mambo ya chumbani ambayo huwa yanazungumzwa watu wamefunga milango, mambo mengine yote mimi huwa sina hofu ya kuyazungumza yote yasiyokuwa ya chumbani. Kwa hiyo yote yasiyokuwa ya chumbani tunaweza tukayazungumza, lakini sio leo. Leo tunazungumza habari ya uchaguzi, mfumo wetu wa uchaguzi. Kwa nini tunazungumza no reform no election? Tuna maana gani? Na tutazungumza maswali yote juu ya sheria haya ambayo umeyazungumza. Yote yanayohusu uchaguzi tutayazungumza. Kwa sababu gani? Tulipopitisha uamuzi kwamba bila mabadiliko hakuna uchaguzi, na uamuzi huu tuliupitisha kwenye kamati kuu ya tarehe 2 na tarehe 3 Desemba mwaka jana. Mimi sikuwa mwenyekiti, mwenyekiti alikuwa Mheshimiwa Mbowe. Na baadaye msimamo huo wa kamati kuu ukachukuliwa na mkutano mkuu wa taifa wa tarehe 21 Januari ni mwezi uliopita basically. Na kwenye mkutano mkuu huo mimi nilikuwa sijawa mwenyekiti, nimekuwa mwenyekiti kesho yake. Mkutano mkuu huo mwenyekiti wake alikuwa Mheshimiwa Mbowe. Na mkutano mkuu ukasema kuanzia sasa nguvu ya chama lazima ielekezwe katika kupigania mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Na baada ya uchaguzi nilipochaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama, tukakutana na kamati kuu tarehe 4 ya mwezi huu, tukaweka utaratibu wa namna ya kutekeleza huo uamuzi wa mkutano mkuu wa taifa. Mojawapo ya njia za utekelezaji ambazo tulizipitisha kwenye kamati kuu, tulisema lazima tujenge a national movement for democratic reforms, tujenge umoja wa kitaifa wa kupigania mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Sasa ili kujenga hiyo national movement, lazima tukutane na makundi yote ya kijamii katika nchi yetu, tuzungumze nao, tuzungumze na kila mmoja, tumweleze habari za mfumo wetu wa uchaguzi na matatizo yake na mahitaji ya kufanyia mabadiliko. Kila mmoja atuelewe kama inawezekana, na ikiwezekana huyu atakayetuelewa atuunge mkono. Kazi hiyo tulianza mara moja, kukutana na makundi ya kijamii. Tumekutana na baadhi ya viongozi wa kidini, tutakutana na wengine wa makundi yote ya kidini nchini. Tumeanza na mmoja wa Wido. Tumekutana na wazee wa nchi hii, tumeshakutana na mmoja, mzee Warioba. Tutakutana na wazee wengine wa nchi hii. Tumekutana na tutakutana na makundi, mashirika yasiyokuwa ya kijamii, yasiyokuwa ya kiserikali. Juzi tulikuwa na kituo cha sheria na haki za binadamu, Legal and Human Rights Center. Jana nilikuwa na Governing Council ya Tanganyika Law Society kwa kazi ya kueneza, ya kujenga hiyo national movement kwa ajili ya mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Tumeianza. Tumewaita, tuliomba kukutana na jukwaa la wahariri kama mojawapo ya wadau muhimu katika mapambano haya. Ndio maana nimesema, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba hapa hatutazungumza sera zingine, tutazungumza habari ya uchaguzi, kwa sababu tunatekeleza hayo maamuzi ya chama chetu. Tunataka mtuelewe, tunataka mkituelewa, kama mnakubaliana na sisi, na nyie muwe washiriki wa mapambano haya. Vyombo vya habari ni sehemu muhimu sana ya mapambano haya, na ni sehemu muhimu vile vile ya ukandamizaji, kwa sababu wanaokandamiza sio tu wanakandamiza na vyombo vya habari, lakini vile vile wanataka kuweka vyombo vya habari viwasaidie katika ukandamizaji wao. Mass media inaweza kutumika kama medium ya ukombozi, inaweza kutumika na imetumika katika historia kama medium ya ukandamizaji vile vile. Tunataka media ya Tanzania ichague upande wa kuwa medium ya ukombozi, medium ya kuleta demokrasia katika nchi hii. Ndio maana tumewaita. Sasa ndugu zangu, na naomba nipate maji, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nilikuwa na maji akaukiwa koo. Asante. Nimesema tunazungumzia habari ya bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Naomba nitawarudisha nyuma kidogo. Hata kwa wahariri vijana mnaweza msifahamu hii, lakini kina mzee Mwambungu na kina mzee Majura na mzee Mayala watakumbuka. Nilipokuwa na miaka 23, 22, mwaka 92, mwaka 90, nilienda kutoa maoni katika tume ya rais ya mfumo wa chama kimoja au mfumo wa vyama vingi vya siasa maarufu kama tume ya Nyalali. Nilikuwa naishi Arusha wakati huo. Nilikuwa mwalimu. Wale mnaopenda historia yangu, nimewahi kuwa mwalimu vile vile. Nilienda kutoa maoni yangu kwenye tume ya Nyalali. Nilitoa maoni yangu kwenye panel iliyoongozwa na marehemu Jaji Mkuu Agostino Ramadhani. Alikuwa hajawa jaji mkuu wakati huo, jaji mkuu alikuwa Francis Nyalali, mwenyekiti wa tume. Na panel ya Jaji Agostino Ramadhani ilikuwa vile vile na marehemu Profesa Harub Othman, tuliosoma chuo kikuu cha katika miaka yangu na miaka ya nyuma yangu tunafahamu Profesa Harub Othman wa IDS. Mwaka uliofuata, mwaka 91, tume ya Nyalali ikatoa ripoti yake kwa Rais Ali Hassan Mwinyi. Kwenye ripoti ya tume ya Nyalali ilipendekeza jambo moja ambalo tunalizungumza leo. Katika mapendekezo mengi ya tume ya Nyalali ilipendekeza jambo moja ambalo ndio limetuleta leo hapa. Tume ya Nyalali ilisema hivi kuhusiana na mfumo wa uchaguzi. Na mfumo wa uchaguzi ni taasisi za uchaguzi kama tume, sheria za uchaguzi, kanuni, katiba na yote yanayohusiana na uchaguzi ndio tunayoyaita mfumo wa uchaguzi. Tume ya Nyalali ilisema kwamba mfumo wa sasa wa uchaguzi na tume ya sasa ya taifa ya uchaguzi Ni mfumo wa chama kimoja uliotengenezwa kwa lengo la kuimarisha chama kimoja. Ni mfumo ambao haufai kwa matakwa ya nchi ya vyama vingi vya siasa. Na kwa hiyo tume ikapendekeza kwamba mfumo wa uchaguzi na taasisi zake, yaani Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ibadilishwe ili kukidhi mahitaji ya mfumo wa vyama vingi vya siasa, iwe tayari kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 95. Hiyo ni ripoti ya jaji mkuu, ya ripoti ya Nyalali ya mwaka 91, miaka takriban 34 iliyopita. Ilipendekeza lingine muhimu linalolingana na hili, sitalizungumzia sana, lakini muhimu nikalitaja. Tume ya Nyalali ilisema vile vile kwamba katiba hii ya sasa ni katiba ya mfumo wa chama kimoja, haifai kwa ajili ya mfumo wa vyama vingi vya siasa, na katiba hii ibadilishwe ili tuwe na katiba mpya itakayokidhi matakwa ya vyama vingi kabla ya mwaka 95, mwaka wa uchaguzi mkuu. Sasa leo miaka 34 baadaye tunazungumza bado juu ya mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Tunazungumza habari ambayo Tume ya Rais iliyoongozwa na Jaji Mkuu wa Tanzania ilisema mfumo ubadilishwe kabla ya mwaka 95 ili uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi ufanyike chini ya utaratibu mpya. Sasa katikati ya ripoti ya Jaji Nyalali na hapa tuliposimama leo, waheshimiwa wahariri, katikati ya mwaka 91 na 2025 tulipo leo, kumetokea mambo mengine ya kusisitiza msimamo wa Tume ya Nyalali. Tume ya Kisanga mwaka 98 iliyoteuliwa na Rais Benjamin Mkapa. Tume ya Jaji Mark Bomani mwaka 2003 iliyoteuliwa na Rais Mkapa. Tume maarufu kuliko zote katika historia ya nchi hii, imekuwa na tume nyingi sana, maarufu kuliko zote, Tume ya Warioba 2013. 2013 ni mwaka wa ripoti yake. Tume yenyewe iliteuliwa mwaka 2012. Sasa hizo tume tatu baada ya tume ya Nyalali, kwa maneno mbalimbali zilisisitiza umuhimu wa mabadiliko ya kikatiba na mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi wa nchi hii. Na zote hizo zilikuwa tume zilizoteuliwa na marais wa nchi hii, na marais wa nchi hii miaka yote wamekuwa wenye viti wa CCM. Wajumbe wake wengi kama sio wote walikuwa viongozi na wanachama waandamizi wa Chama cha Mapinduzi, kama kina waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais Joseph Sinde Warioba, waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais Salim Ahmed Salim, jaji mkuu Francis Lucas Nyalali, jaji mkuu Agostino Ramadhani na wengineo wengi. Tume zilizoanzishwa na viongozi wa CCM zilizokuwa na wanachama na watendaji na viongozi waandamizi wa CCM kwa miaka 34 zimezungumzia tuwe na mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi.
Na leo tunasimama hapa tunazungumzia bado mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi, kwa sababu wale walioziteua hizo tume na warithi wao wamekataa miaka yote hii kufanya mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Sasa shida iko wapi? Shida ni nini? Kwa nini kila tume inayoteuliwa inasema tufanye mabadiliko kwenye mfumo wa uchaguzi? Huu mfumo wetu wa uchaguzi una shida gani hasa? Na hii shida hii ndiyo inayoelezea sababu ya bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Hiyo shida hiyo ndiyo tunayosema hii isipotatuliwa hakutakuwa na uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Editors Forum, lugha yangu ilikuwa absolutely clear. Tumesema sio hatutasusia uchaguzi, tutazuia uchaguzi. Lugha ni sio kususia uchaguzi, lugha ni kuzuia uchaguzi. Kwa absolutely clear. Na tumesema tutazuia uchaguzi kwa nguvu ya umma. Tutawaalika Watanzania wahakikishe uchaguzi huu haufanyiki. Hatujarembaremba hapo. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Sio bila mabadiliko hatutashiriki uchaguzi. Hiyo sio lugha yetu. Lugha yetu ni bila mabadiliko uchaguzi hautafanyika. Ndio lengo letu. Sasa ni kwa nini hii lugha mbona kali sana? Ni kwa nini? Mfumo wetu wa uchaguzi una shida gani? Na kwa nini hawa wazee niliowataja ambao wamependekeza ubadilishwe, kwa nini wamependekeza hivyo? Una shida gani? Shida ya kwanza kabisa, mfumo wetu wa uchaguzi ni mfumo wa rais. Ni mfumo ambao unadhibitiwa kutoka juu mpaka chini na rais. Na mnafahamu rais wa nchi hii ni mwenyekiti wa CCM. Kwa sababu ni mfumo wa rais na rais ni mwenyekiti wa CCM, marais wa CCM wametumia udhibiti wao wa mfumo wa uchaguzi kuhakikisha kwamba CCM inabaki madarakani kwa njia zozote nyingi haramu, kwa njia nyingi haramu. Sasa mimi natumia maneno makali, lakini naomba ni ya justify. Kwenye ripoti ya Tume ya Warioba ya mwaka 2013, katika juzuu 11 za ripoti ile, watu wengi huwa tunaenda kwenye rasimu, hatuendi kwenye kilichozalisha hiyo rasimu. Hiyo rasimu imezalishwa na juzuu zingine 10. Sasa katika juzuu mojawapo kati ya hizo 11 kuna juzuu inayoitwa utafiti wa masuala mbalimbali ya kikatiba. Kwenye huo utafiti uliofanywa na wataalamu wa Tume ya Warioba, walifanya utafiti juu ya mfumo wetu wa uchaguzi na matatizo yake. Sasa kwenye swala hili la udhibiti wa rais, Tume ya Warioba ilizungumza sana na ilizungumza kwa maneno makali ajabu. Ilisema kwa mfano kwamba haiwezekani kwa rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM awe na uwezo wa kuteua makamishna na wenyeviti wa tume wote, awe na uwezo wa kuteua mkurugenzi.
Wa uchaguzi yeye hicho ulichokisema kimekuwepo tangu mwaka 90, kwamba anapendekezwa na tume ni habari ya mwaka 90, sio 2004 na 24. Kaka Deo, haiwezekani mwenyekiti ambaye ni rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM ateue tume, mwenyekiti wake, makamu wake, wajumbe wake, mkurugenzi wa uchaguzi. Rais huyo huyo ateue wasimamizi wa uchaguzi ambao ni wakurugenzi wa uchaguzi, halafu rais huyo huyo ndiye anayesimamia watumishi wote wa umma nchini. Katiba inasema wale ambao sio wateule wa rais wanafanya kazi kwa niaba ya rais, na rais ndiye mwenye mamlaka ya nidhamu juu yao wote. Tume ya Warioba ikasema haiwezekani rais wa aina hii asitumie huu udhibiti wake wa mfumo akaacha kujipendelea yeye na chama chake na wagombea wao. Unanifahamu? Kwa Tume ya Warioba ikasema tatizo ni hilo, huu mfumo wote ni mfumo, sababu ni mfumo wa rais, mfumo wa CCM, unaipendelea CCM, ubadilishwe. Naelewa? Hiyo ni 2015. Kabla ya hapo kwenye uchaguzi mkuu wa tangu mwaka 95, kila msimamizi, mtazamaji, sio msimamizi, kila mtazamaji wa uchaguzi aliyekuja nchi hii kutoka nje ya nchi na wengi wa ndani ya nchi, kwenye ripoti zao na zote zipo mtandao, wamesema kitu kimoja, wamekirudia mara kwa mara tangu mwaka 95 kwamba mfumo wa uchaguzi wa Tanzania hauko huru kwa sababu ni mfumo unaodhibitiwa na rais na serikali yake. Tume ni ya rais, wasimamizi ni wa rais, wa chini wote ni wa rais. Na kwa sababu ni wa rais hawana uhuru, kwa sababu rais ndiye mamlaka yao ya nidhamu ya mwisho. Anaweza kuwaondoa kwa sababu yoyote ile. Na matokeo ya udhibiti huo tunayafahamu fika. Kwa hiyo ni shida ya kwanza kubwa. Na wote ambao wameitambua shida hii wamesema ili Tanzania iwe na chaguzi huru na za haki, lazima huu udhibiti wa rais wa mfumo wa uchaguzi uondolewe. Alisema hivyo wa kwanza Nyalali mwaka 91, na wengine wote wamerudia maneno haya. Shida ya pili,
Mheshimiwa Lissu, hii mic sijui naona hii mic. Asante. Asante Mheshimiwa Lissu. Hapo tumekwenda vizuri sana. Na tumesema tunafanya mazungumzo. Ukimaliza hoja moja tuimalize ili tuondoke kabisa.
Sasa ngoja nimalizie, nakuja kwenye mabadiliko yao.
Haya, malizia. Haya.
Mabadiliko ya mwaka jana. Mabadiliko ya mwaka jana. Hayo mabadiliko ya mwaka jana yote yote hayajabadilisha chochote cha msingi katika hii hoja ya udhibiti wa rais wa mfumo wa uchaguzi. Sheria inasema sasa wasimamizi wa uchaguzi watakuwa watumishi waandamizi wa serikali, au sio? Na wa chini yake hao wasimamizi wa uchaguzi watateua watu wao huko chini. Nao ni nani? Sheria inasema watateuliwa kwa jina au kwa ofisi. Sheria inaposema watateuliwa kwa ofisi, maana yake nini? Ofisi ya mtendaji wa kijiji, ofisi ya mtendaji kata, ofisi ya elimu, ni watumishi wa serikali. Maana yake ni kwamba shida ambayo Nyalali aliisema mwaka 91, mfumo unadhibitiwa na rais, inaondolewaje na haya mabadiliko? Wote ni watumishi wa serikali na wote wako chini ya rais, wako chini ya CCM, kama ambavyo walikuwa mwaka 90 wakati wa chama kimoja, kama ambavyo wamekuwa miaka yote hii. Ni watumishi wa serikali wote ambao wamesema mfumo wa sasa haufai ni kwa sababu hiyo. Haya mabadiliko hayabadilishi chochote. Watakuwa ni watumishi wa nani? Wa mama. Tunaelewana? Ni watumishi wa mama. Wawe ni bwana mipango, mabwana mipango huwa ni wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi sometimes. Wawe ni mabwana afya, wawe ni mabwana nani. Halafu la pili, kwani wakurugenzi wamepotea? Sheria inasema watakaoandikisha wapiga kura, nani ni maafisa waandikishaji wapiga kura? Sheria inasema wakurugenzi wa jiji, wa miji, wa manispaa, wakurugenzi watendaji wa halmashauri ya wilaya na watu wa aina hiyo. Waratibu wa uchaguzi wa mikoa ni kina nani? Watumishi waandamizi wa serikali mikoani kina nani? RAS, DAS, Imebadilisha nini? Haijabadilisha chochote. Ni kile kinaitwa na Waingereza, kilichobadilika ni verbiage. Verbiage, maneno. Maneno. Badala ya wakurugenzi ni watumishi waandamizi wa serikali.
Haya.
Nyalali alisema hawafai wote.
Haya.
Tunataka tume isiyokuwa tume ya rais, yenye watumishi wake wasiokuwa na uhusiano wowote na rais.
Asante. Katika eneo hili.
Sasa hilo ni la kwanza.
Ngoja kidogo. Maana tukiacha pointi zinaelea.
Sawa.
Serikali ya Marekani, serikali ya Ufaransa, serikali ya Uingereza, wasimamizi wa uchaguzi ni watumishi wa umma. Kwa mfano kama Ufaransa, hakuna uchaguzi anayekwenda kusimamia mtu maeneo yenye wapiga kura wanaofikia 1000, mtu anatoka na karatasi yake nyumbani anakwenda kutumbukiza kura kwamba amemchagua fulani. Tatizo ni nini hapa?
Tatizo sio kutokuaminiana.
Kutoaminiana au ni kwa sababu ni watumishi wa umma? Wale wa Marekani wakiwa watumishi wa umma sawa sawa, wanakwenda kumshtaki hata Trump, si ndio?
Kwa sababu wewe unazungumza hawa watumishi wa Ufaransa, wa Marekani na nini bila kueleza tofauti ya watumishi wa umma wa Ufaransa na wa Marekani na tofauti ya watumishi wa umma wa Tanzania. Watumishi wa umma wa Tanzania kwa katiba ya Tanzania inasema aidha ni wateule wa rais moja kwa moja, au wanafanya kazi kwa maagizo ya rais, au wanafanya kazi kwa niaba yake, na vile vile rais ana mamlaka ya kuwafukuza kazi, na amekuwa anawafukuza kazi. Unanielewa?
Tuweke kumbukumbu sawa.
Ndio hiyo nakwambia.
Sheria ya utumishi wa umma Namba 8 inamlinda sana mtumishi wa umma.
Nazungumza katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wewe unafahamu kwa sababu unajua mambo haya, unafahamu rais akitaka kufukuza mtumishi wa umma nchi hii, wala huwa haendi kwenye sheria ya utumishi wa umma, anamfukuza na unafukuzwa na utaenda popote.
Haya, tuendelee pointi inayofuata.
Kwa hiyo tuwe very clear. Hoja hapa ni watumishi wa serikali hawatakiwi kusimamia chaguzi kwa sababu ni watumishi wa rais. Na ni ya mwaka 91, sio ya Tundu Lissu. Hoja ya pili.
Lakini kidogo hapo, maana tumesema tuzungumze.
Sawa.
Hivi ukiajiri Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa halmashauri zote 185, vijiji 12,400, kata 4,300, hiyo budget kwa kipindi ambacho wanakuwa hawasimamii uchaguzi wanafanya nini?
Watakuwa unaulizwa wanafanya nini?
Ndio.
Kwa sababu ufahamu majukumu ya tume. Jukumu la kwanza kuandikisha wapiga kura.
Kwa miaka 5.
Wapiga mara mbili kwa sababu ya sheria za sasa. Nchi za kidemokrasia wapiga kura wanaandikishwa muda wote. Ukifikisha miaka 18 unakwenda kwa msimamizi wako, kwa afisa wa uchaguzi wa kata yako. Kenya hapa, wala sio Marekani. Marekani watakuletea nani? Watakuletea barua nyumbani kwako. Umefikisha umri wa miaka 18, fomu za kujiandikisha hizo hapo. Kenya unaenda kwa kata, kwa sababu afisa wa tume ameajiriwa mpaka ngazi ya kata. Na Zambia na Malawi na Ghana na Afrika ya Kusini unaenda kujiandikisha. Mimi nimefikisha miaka 18, naomba kujiandikisha kupiga kura. Mimi nimehama kutoka Singida, nimehamia Dar es Salaam, nilijiandikisha Singida, nimehamia hapa, naomba kubadilika. Kazi hii inafanyika kila siku 24/7 kwa sababu watu wanafikisha miaka 18 wana muda wote kila siku. Kwa tume inatakiwa iwepo kila mahali, na ni watu laki ngapi watakaochaguliwa, watakaoajiriwa? Kata ziko roughly 4,000. Za 2020 zilikuwa 2956. Kama wameongeza, hawatakuwa wameongeza kata 1000, watakuwa wameongeza hazifiki hata 50. Kwa hiyo ukiajiri wasimamizi wa tume mpaka kwenye kata, umetoa ajira mpya 4,000. Ukiweka afisa wa tume kwenye jimbo, majimbo yako 264, umeongeza ajira 264. Ukisema kuwe na waratibu wa mikoa, mikoa iko 31, umeajiri, ongeza ajira ya watu 31. Nchi hii inashindwa kulipa mishahara ya watu wa ziada 5,000 kwa mfano, kwa matumizi ya msafara wa rais tu wa magari 200. Ukipunguza hayo, ukipunguza ufisadi unaoendelea serikalini kila siku, day in day out, hutaweza kuajiri watu 5,000.
Samahani. Hivi unao mfano wa nchi ambayo ina tume iliyoajiri? Kwa sababu mimi walau katika eneo hilo, nenda India, Ghana ulioitaja, wanatumia watumishi wa umma.
Nimekwambia nani mfano wa Ghana. Mfano wa Ghana, mjumbe wa tume yuko kwenye ngazi ya chini kabisa ya kata.
Hapana.
Kenya sawa sawa. Unalinganisha vile vile, unalinganisha nchi ambazo haziko kabisa kama Tanzania. Tanzania ni nchi ya mfumo wa kiimla wa rais. Unachanganya machungwa na maembe na maandazi na tutafika.
Inabidi tukue na sisi tufike. Haya, nenda kwenye point yako ya pili.
Sasa
Tunajadiliana. Karibu.
point ya pili, kumekuwa na uharibifu sana katika mfumo wetu wa uwakilishi. Nazungumzia majimbo ya uchaguzi. Tuna majimbo 264. Hayo majimbo yametengenezwaje na kwa sababu gani yako hivi?
Katiba inasema majimbo yatengenezwe namna gani, na hiyo njia ya katiba ya kutengeneza majimbo iko sahihi kiasi gani, na shida ni nini? Hayo majimbo 264 yametengenezwa kwa upendeleo mkubwa sana, kwa upendeleo mkubwa sana. Upendeleo kati ya Tanganyika na Zanzibar ni moja. Upendeleo kati ya miji na maeneo ya vijijini mbili. Upendeleo kati ya mikoa na mikoa tatu. Na kwa ujumla wake upendeleo huo umevuruga kabisa dhana ya usawa wa uwakilishi wa umma na umevuruga haki ya vyama vya upinzani kupata wawakilishi. Sasa nisikilize kwa makini. Katiba yetu inasema majimbo ya uchaguzi yanapaswa kutengenezwa na tume kwa kuzingatia vigezo viwili. Vigezo viwili. Kigezo cha kwanza kinachotumika kugawa majimbo ni uwepo wa miundombinu, barabara, njia za umeme, maji, na vitu vya aina hiyo, reli na vitu vya aina hiyo. Hicho ni kigezo cha kwanza. Kigezo cha pili ni hali ya kijiografia. Hali ya kijiografia ni nini? Milima, mabonde, misitu, maeneo ya ukame, maeneo yenye mvua nyingi. Hali ya kijiografia, ukubwa wa eneo na vitu vya aina hiyo. Hali ya kijiografia. Hivyo ni vigezo pekee halali vya kutengeneza majimbo katika nchi hii. Sasa jiulize, hivyo vigezo, haya majimbo ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya uchaguzi wa binadamu au kwa ajili ya kuangalia tuongeze wapi barabara au umeme au tutengeneze utalii labda kwenye milima? Na hivi vigezo vina uhusiano gani na binadamu? Vina uhusiano gani na uchaguzi? Kwa sababu majimbo ni majimbo kwa ajili ya uchaguzi. Hivi vigezo viwili vya katiba lengo lake ni nini? Ni kuongeza uwakilishi, kwa sababu uwakilishi ni wa binadamu, binadamu hawazungumzi. Lengo lake ni nini? Uliza. Sasa ili ujue tatizo la shida hiyo, mwaka 92 wakati tunaingia kwenye mfumo wa vyama vingi, kwenye ule mswada wa mabadiliko ya katiba ulioondoa chama kimoja kwenye katiba ukaweka vyama vingi, huo mswada wa mabadiliko ya katiba uliondoa kigezo pekee cha kidemokrasia kinachotumika dunia nzima ya kidemokrasia katika kutengeneza majimbo ya uchaguzi. Hicho kigezo kinaitwa idadi sawa ya watu. Kati ya mwaka tulipopata uhuru mwaka 61, kwenye katiba ya uhuru, ya mwaka waliotutengenezea Waingereza, kigezo cha kutengeneza majimbo kilikuwa idadi sawa ya binadamu.
Kwa sababu binadamu ndio wanaowakilishwa na watakaochaguliwa kwenye majimbo haya. Idadi sawa ya watu iliingizwa na katiba ya uhuru mwaka 61. Tulipoingia jamhuri mwaka 62 ikaingizwa kwenye katiba ya jamhuri. Tulipotengeneza katiba ya chama kimoja mwaka 65, katiba ya mpito, kigezo cha idadi sawa ya watu kikaingizwa katika katiba ya mpito. Tulipoingia mwaka 77 tukatengeneza katiba ya sasa ya mwaka 77, kikaingizwa kwenye katiba ya mwaka 77, kikatumika mpaka mwaka 92. Wakati tunaingia kwenye vyama vingi vya siasa kikaondolewa. Tukaletewa hii habari ya milima na mabonde, mito, mapori na mambo mengine ambayo kwa kuyaangalia tu kwa jicho la kibinadamu la kawaida tu, sio la mtaalamu wa uchaguzi kama mimi, hivi vigezo havina uhusiano wowote na mambo ya uwakilishi wa binadamu. Mwaka 92. Sasa matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni huu upendeleo. Sasa huu upendeleo uko hivi: kwa mnaokaa Temeke, ya Dar es Salaam hii, kwenye uchaguzi mkuu uliopita, mbunge wa Temeke alipigiwa kura na watu walioandikishwa kupiga kura jimbo la Temeke watu 478,000. 478,000 walichagua mbunge mmoja. Ukivuka maji ukaenda Zanzibar, Zanzibar ina majimbo 50 ya uchaguzi, na kwa uchaguzi mkuu uliopita wapiga kura walioandikishwa Zanzibar kupiga kura katika hayo majimbo yote 50 walikuwa 566,000. Wabunge 50 wamechaguliwa na watu 566,000. Mbunge mmoja amechaguliwa na watu 478,000. Na hao wabunge wanalipwa mshahara sawa, mbunge mshahara mmoja, posho ya mafuta moja, unanifahamu? Marupurupu yote hayo unayoyasikia bungeni ni ya aina moja.
Kidogo hapo. Kwanza tume ya uchaguzi nafikiri unafahamu imetangaza kwamba wanapitia majimbo, na hicho kigezo cha idadi ya watu ndicho kinatumika kwa majimbo ya mjini. Wakaazi 600,000 litakuwa jimbo kwa maelezo yaliyotolewa. Lakini hili la Zanzibar, mwanzo nilikwambia sera ya Chadema, ukasema utanikatisha tamaa, hutalizungumza.
Nimesema nazungumza habari ya uchaguzi tu.
Ndiyo ambayo sasa iko related na hiyo sera ya chama tawala ni serikali mbili, na hawa ni equal partners wanaohitajika kuwa na equal representation. Sasa Zanzibar idadi ya watu ni milioni 1.700,000, milioni 2 hivi plus. Tanganyika ni watu milioni 60 plus. Je, ungependa kuona katika bunge Zanzibar inawakilishwa na mbunge mmoja au wawili, alafu Tanganyika inabaki na majimbo 262? Kwa idadi hiyo unayoisema kwamba 566,000 waliandikishwa Zanzibar, mmoja akachaguliwa kwa 478,000. Dhana ambayo wanaitumia serikali ya chama tawala ni kwamba hizi ni nchi mbili ambazo zimeingia kwenye makubaliano. Ninyi mna sera yenu ambayo unasema hutaizungumzia. Je, unaona ni sawasawa kulinganisha hizi takwimu bila kutilia maanani hiyo hoja ya msingi kwamba nchi mbili ziliungana zinahitaji kuwa na uwakilishi bila kuangalia milima na mabonde kama ulivyosema, lakini idadi ya watu ukazingatia hii dhana ya kwamba ni hizi nchi mbili ziliungana na zinakuwa na uwakilishi wenye uwiano, sio usawa?
Hicho unachokizungumza umekitoa wapi katika katiba ya nchi hii? Umekitoa wapi Kwenye sheria za uchaguzi za nchi hii? Ni wapi kwenye katiba yetu ya leo ambapo imeandikwa kwamba kwa sababu ya muungano Zanzibar inabidi iwe na wawakilishi 50 na Tanganyika inabidi iwe na wawakilishi 214? Imeandikwa wapi kwenye katiba? Imeandikwa wapi kwenye sheria ya uchaguzi? Imeandikwa wapi kwenye waraka wowote unaoufahamu wa nchi hii wa masuala ya uchaguzi? Imeandikwa wapi? Uhalali wake uko wapi? Mimi nazungumza masuala ya uwakilishi. Katiba, hayo majimbo yote ya Zanzibar na ya Tanganyika, katiba haijasema kwamba hii milima na mabonde, mabarabara na mito na nini itatumika Tanganyika tu, tukienda Zanzibar utaratibu wake uko tofauti. Haijasema hivyo. Haijasema hivyo. Nachosema ni kwamba upendeleo huu hauna msingi wowote unaojulikana.
Wewe ungependa nini kitokee?
Population quota. Ningependa idadi sawa ya nini? Ya wapiga kura. Kwa sababu gani?
Kwa hiyo bunge la muungano Zanzibar iwe na mbunge mmoja.
Ndio nataka nizungumzie hiyo. Katika masuala ya uwakilishi, kanuni kuu ni usawa wa binadamu, ni usawa wa wapiga kura. Ndio kanuni kuu iliyokuwepo kwenye katiba tangu mwaka 61 mpaka 92. Hii haikuondolewa mwaka 92 ili kuleta uwiano wa Zanzibar na nani. Imeletwa ili kufanya vurugu kwenye utengenezaji wa majimbo, kuisaidia CCM. Unanielewa? Kanuni inayotumika dunia nzima, nasema unaposema bunge letu litachaguliwaje? Litachaguliwa na idadi sawa ya watu katika majimbo. Ndio kanuni kuu. Iwe Marekani, iwe Uingereza, iwe Kenya, iwe Malawi, in fact iwe Uganda. Kwetu hatuangalii idadi ya binadamu, tunaangalia milima na mapori. Sasa kwa sababu ya idadi ya watu, inabidi sasa kila mwaka wa sensa majimbo yanaangaliwa upya. Ndivyo ilivyokuwa tangu mwaka 61. Nazungumzia mambo ya Tanzania yaliyokuwepo Tanzania, sio mambo ya kufikirika. Kila mwaka wa sensa mnatengeneza majimbo kwa kuangalia idadi ya watu na hawa watu wako wapi. Mipaka ya majimbo inatengenezwa on the basis of the national census. Unanifahamu? Sasa ukiwa na watu wachache, obviously utakuwa na wawakilishi wachache, kwa sababu wanaowakilishwa ni binadamu. Ukienda Marekani, wewe unaitajataja sana. Ukienda jimbo la Rhode Island au Vermont kwa Senator Bernie Sanders, wana mbunge mmoja tu. Wana mbunge mmoja tu. Kwa sababu baada ya sensa wanaangalia Wamarekani wako wapi wanaohitaji kuwakilishwa na binadamu wa Marekani. Hasa kama Rhode Island mko 10 na tumesema kwa kila jimbo liwe na watu 10, mtakuwa na mbunge mmoja kwa sababu mko 10. Kwa hiyo Zanzibar necessarily itakuwa na wabunge wachache. Lazima ndio hivyo. Vinginevyo niambie utaratibu huu halali wake ni upi? Na nimekuuliza umekaa kimya kwa sababu huwezi ukajibu. Halipo. Ni mambo ya CCM. Unanifahamu? Hata sisi hayaelezeki.
Nimekuuliza sera yenu unaikimbia sasa, kwamba nyie kama mngekuwa Chadema mngependa Zanzibar muwe na serikali moja, mbili, tatu na uwakilishi uweje?
Ndio hiyo hapana. Huko siendi.
Ndio pale tulipokuwa tunazungumza nilikwambia yataingiliana.
Huko siendi. Huko siendi. Niko kwenye majimbo ya uchaguzi. Tunazungumza habari ya mfumo wa uchaguzi.
Kwa hiyo haya, nchi mbili zilizoungana.
Kwa sasa ngoja nikumalize, wacha niendelee.
Haya,
Nchi mbili zikiungana, mambo hayo huwa yanawekwa wazi. Nyie mlioyaweka wazi?
Wapi kwenye muungano?
Sasa unasema nyie, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ndio, nyie nchi mbili. Nyie nchi mbili mlipoungana, ukitaka tuzungumze ya muungano nitakuita siku nyingine tuyajadili.
Okay. Sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia wale wabunge 50 kila mtu anatoka nyumbani anakuja, hakuna sheria inayowaleta?
Nimekwambia hivi, niambie iko wapi inayosema Zanzibar iwe na majimbo 50.
Ndio.
Mimi sijawahi kuiona. Na siku na mimi nafikiri najua haya mambo kuliko wewe. Sasa matokeo yake ni nini? Sio tu hiyo ya Dar es Salaam na Zanzibar. Fikiria Dar es Salaam na mikoa mingine ya Tanzania bara. Kwa takwimu za tume, na nazungumza takwimu za tume, kwa takwimu za tume za uchaguzi mkuu uliopita, Dar es Salaam ilikuwa na wapiga kura walioandikishwa 3,427,000. Ilikuwa na majimbo 10 ya uchaguzi. Watu 3,442,000, 27,000, 400,000, 3,427,000, majimbo 10. Ukichukua mkoa wa Katavi, Rukwa, Songwe, Njombe, Iringa, Pwani, hiyo mikoa 6 kwa ujumla wao ilikuwa na roughly idadi sawa ya wapiga kura kama Dar es Salaam. Ilikuwa na majimbo 37. Majimbo 37. Idadi sawa na ya watu na Dar es Salaam yenye majimbo 10. Mkoa wa Dar es Salaam una majimbo sawa 10 na mkoa wa Mtwara wenye wapiga kura 930,000. Mkoa wa Mtwara una majimbo 10 sawa na Dar es Salaam. Mkoa wa Mwanza wenye wapiga kura 1,800,000 una majimbo 9 ya uchaguzi. Umezidiwa na Mtwara yenye watu 930,000. Nusu ya watu wa Mtwara wanachagua wabunge wengi kuliko Mwanza. Mkoa wa Mara wenye wapiga kura 1,100,000 una majimbo 11. Mwanza yenye wapiga kura 1,800,000 ina majimbo 9. Mnanielewa? Handeni mjini yenye wapiga kura 24,000, Handeni vijijini inayozunguka Handeni mjini ina wapiga kura 132,000. Kuna nini hapa? Kuna usawa wa binadamu hapa? Kuna usawa wa uwakilishi hapa? Mikoa 10 ya nchi hii, mikoa 10 ina 55% ya wapiga kura wako kwenye mikoa 10 tu. Dar es Salaam, Mwanza, Morogoro, Mbeya, Dodoma, Tanga, nimesema Mbeya, Kilimanjaro, Kagera, nani, Arusha. Mikoa 10 ina majimbo 99, ina wapiga kura 15,900,000 na ushe, takriban milioni 16. Mikoa 16 iliyobaki yote ambayo sijaitaja ina wapiga kura milioni 13, ila ina majimbo 214. Wengi Si huwa mnasema wengi wape? Kwa Tanzania wachache wape. Wachache wape. Habari ya nini? Ya majimbo ya uchaguzi. Kwa hiyo mfumo wetu wa uwakilishi wa majimbo umevurugwa, hauna usawa wowote. Na hiki ninachokisema kimezungumzwa sana na watazamaji wa uchaguzi wa kimataifa tangu mwaka 95. Wawakilishi wa EU, watazamaji wa uchaguzi wa EU mwaka 95 waliuliza hivi: inawezekanaje mbunge wa jimbo la Ziwani achaguliwe na watu 1000, halafu mbunge wa Njombe Magharibi, wakati huo kulikuwa na Njombe Magharibi, achaguliwe na watu 130,000? Kuna uwakilishi wa aina gani? Maana yake ni kwamba majimbo ya uchaguzi ya kwetu yanatengenezwa kwa kuangalia mtu gani wa kwetu atakaye anaye tumtengenezee wepesi. Abdalla Kigoda alikuwa waziri wa viwanda na biashara, mtengenezeni Handeni mjini. Kahimaya kake. Yule mtoto wa Mizengwe Pinda anaitwa nani? Geoffrey Mizengwe Pinda. Mtoto wa baba, mtengenezeni kajimbo kake. Wanamwangalia nani? Sasa hivi wanaangaliana.
Lakini tusaishe kidogo, yule sio mtoto wake.
Sawa, ni ile anaitwa Pinda.
Kwa hiyo anayeitwa Lissu yote ni mtoto wake.
Ni ukoo ule ule. Ni ukoo ule ule. Sawa sawa, ni mambo yale yale.
Mimi nakubaliana na wewe katika eneo la baadhi ya majimbo ya bara, lakini ukienda Zanzibar kuna setup tofauti na bara Tanganyika.
Sasa hiyo ni shida ya pili.
Ukisema wapate mbunge mmoja kwa idadi ya watu, kwako inakaa vizuri hiyo.
Nimesema wanaowakilishwa, kama tunakubaliana usawa wa binadamu, kama tunakubaliana kuna usawa wa binadamu, then lazima tuendane na consequences za kusema binadamu wote ni sawa. Kama unazungumzia maslahi ya Zanzibar yatalindwaje, hilo ni sawa, ni swala la kikatiba, swala tofauti kabisa. Wingi wa wawakilishi wa Zanzibar bungeni haujawahi kuzuia Zanzibar kunyang'anywa mamlaka yake miaka yote hii. Ilikuwa ni rushwa. Actually, jibu sahihi, huu uwakilishi wa Zanzibar bungeni ilikuwa ni rushwa ya Nyerere mwaka 64. Baada tu ya muungano, Mwalimu aliteua baraza lote la mapinduzi akawaingiza bungeni bara, na wengine akaongeza 10. Imetokea huko, lakini haina msingi wowote kikatiba, haina msingi wowote kisheria.
Niliomba tutumie maneno yasiyo magumu kidogo, kwa sababu ukisema ni rushwa ya Mwalimu Nyerere inakwenda nje ya tuliyokubaliana awali.
Ukitaka kwenda kusoma kitabu, kasome kitabu kinaitwa Pragmatism or Pan-Africanism, The Union of Tanganyika and Zanzibar, Professor Issa Shivji.
Sawa sawa,
Anyway, tuendelee. Kwa shida ya pili ni hiyo.
tuendelee. Ya tatu.
Shida ya tatu ni haki ya kupiga kura. Haki ya kupiga kura. Watanzania wengi wanaamini hivi, wale wanaojua jua au wanaofikiria wanajua, wanafikiria hivi, kuna haki ya kikatiba ya kupiga kura nchi hii. Uongo. Nini? Uongo. Nchi hii hakuna haki ya kikatiba ya kupiga kura. Ibara ya tano ibara ya tano ya katiba inasema kila raia wa Jamhuri ya Muungano aliyefikisha miaka 18 ana haki ya kupiga kura kwa mujibu wa sheria zilizowekwa. Sawa sawa. Sasa ndugu zangu msiokuwa wanasheria, hiyo ibara ya katiba.
Imewekwa kwenye ibara ya 5 ili isitekelezeke, ili isitekelezeke, ili wakikunyima haki yako ya kuandikishwa kupiga kura usiweze kwenda mahakamani kwenda kudai haki yako kwa sababu haipo. Wangeiondoa kwenye ibara ya 5 wakaiweka kwenye ibara ya 12 au ya 13 au ibara nyingine yoyote mpaka ibara ya 30 ya katiba, ingekuwa haki ya katiba. Ile sehemu ya katiba inayoitwa haki za msingi za binadamu, hiyo ndio ingekuwa haki ya kikatiba. Wameiweka kule 5, halafu kwenye 7 wakasema haki zote zilizotajwa tajwa humu mwanzoni mwanzoni huwezi ukaziendea mahakamani kuzidai, hazitekelezeki. Kwa hakuna haki ya kupiga kura. Na kwa sababu hakuna haki ya kupiga kura ya kikatiba, kuna mambo mengi sana yamefanyika kuvuruga haki zenu za kupiga kura. Kwa mfano, ukienda Zanzibar, wewe ni mzaliwa wa Zanzibar au Mtanzania lakini ni mkazi wa Zanzibar, ukitaka kwenda kujiandikisha kupiga kura, utaambiwa thibitisha kwamba umekaa hapo ulipo kwa miaka 3 mfululizo. Ukishindwa kuthibitisha hivyo, una haki ya kuandikishwa kupiga kura Zanzibar. Ukitoka Zanzibar ukaja Dar es Salaam, si wanaendelea na uandikishaji sasa hivi huku Dar es Salaam? BVR simefika nani, simefika huku? Iko mitaa mitaa hii, kwani sijui. Sawa, mahali ilipo. Huyo Mzanzibari aliyenyimwa kuandikishwa Zanzibar kwa sababu hajakaa mahali pake miaka 3, akienda Njombe sasa hivi na kuandikisha, akasema jamani, mimi ni Mtanzania, nimehamia hapa Njombe jana, naomba kuandikishwa kuwa mpiga kura, ataandikishwa kuwa mpiga kura bila wasiwasi, bila maswali. Naelewana? Kwa utaratibu huo wa haki ya kupiga kura, tume iwe ZEC iwe NEC inaweza ikakuondoa kwenye daftari la wapiga kura. Ukilalamika unaambiwa nenda mahakama ya mwanzo iliyo karibu nawe. Mahakama ya mwanzo ikikukatalia ndio mwisho wa safari. Maamuzi ya mahakama ya mwanzo ni ya mwisho. Zamani ilikuwa mahakama ya wilaya. Tunaelewana? Kwa huna pa kwenda. Kwa utaratibu huo,
Mheshimiwa Lissu, ile court inherent powers inakwenda wapi?
yes.
Kwamba mtu haki yake imefinywa kabisa, lakini mahakama kuu ina inherent powers. Kwa hiyo unasema hakuna pa kwenda kabisa kabisa.
Mahakama Kuu ya Tanzania.
Sasa ukisema hakuna pa kwenda, lakini wewe unajua kuna process inayofuata.
Nasema sheria inasemaje? Si tumesema tuzungumze habari ya uchaguzi.
Ndio.
Inherent power za mahakama zipo, lakini ni mamilioni wangapi wa Tanzania wanaonyang'anywa haki zao ambao hawana cha kufanya? Mahakama ya Tanzania ina uwezo wa kusikiliza kesi za mamilioni hao? Iko wapi? Ukiachia mbali kwamba na wao ni watu wa rais, wanaogopa kumkwaza rais kwa sababu wanategemea kuchaguliwa kuwa majaji wa rufaa na rais huyo huyo, au wakistaafu waongezewe miaka, au wakistaafu waingizwe kwenye katume fulani. Kwa hiyo mfumo umejaa machawa ambao hawatendi haki. Unanielewa? Kwa sababu ya mfumo huo wa uandikishaji wa wapiga kura, tume isipowaandikisheni wa kupiga kura, Sema nilikusikia na hujakosea, unajua jua na mimi nakupendea hivyo, unajua jua. Ulisema hivi kwamba tume inatakiwa kuandikisha wapiga kura mara mbili katika mzunguko wa uchaguzi, au sio? Katika kipindi cha miaka 5 wanaandikisha mara mbili. Niwaulizeni wote mlioko hapa, tangu mwaka 2020 tume iliandikisha mara ya kwanza wapiga kura baada ya uchaguzi lini? Lini? Sasa hivi ndio inaandikisha na inatoa wiki moja. Huwezi ukaenda mahakamani kwa sababu katiba imesema tume haiwezi kupelekwa mahakamani inapotekeleza wajibu wake kwa mujibu wa katiba hii. Tume ina kinga. Ikifanya uharibifu kwenye majimbo huwezi kapeleka mahakamani kwa sababu katiba imesema tume inapotenga majimbo ya uchaguzi haiwezi kupelekwa mahakamani. Ndio maana watengenezeana majimbo namna hii. Na huo utaratibu walioutangaza juzi ni completely unconstitutional. Ni kinyume cha katiba ya sasa na ni kinyume cha sheria ya sasa. Kwa ni nchi ya wavunja sheria, ni nchi ya watu ambao wamezoea vya kunyonga tu. Kwa utaratibu huo wa uandikishaji wa wapiga kura 2020 ZEC ilifuta 24% ya wapiga kura wa Pemba. Wapiga kura 33,000 walifutwa Pemba, kwa sababu Pemba ni ngome ya upinzani. 24% hao walishaandikishwa ili kupunguza kura za upinzani, ZEC ikawafuta. Unguja ni ngome ya upinzani, iko wapi? Iko mjini Mali. ZEC ikafuta wapiga kura 35,000. Na hii iko kwenye taarifa za ZEC, wala si tume. Kwa hiyo kwenye uchaguzi huo wa 2020 kwa Zanzibar peke yake, kwa sababu hakuna a constitutional right to vote, Tume ya Uchaguzi Zanzibar ilifuta watu 82,000 kwenye daftari la wapiga kura. Kumbuka walibaki 566,000. Ni nchi ya aina gani yenye utaratibu wa namna hii? Ni nchi ya aina gani unaweza kusema huu ni utaratibu wa kidemokrasia wa mfumo wa uchaguzi? Kwa sababu ya utaratibu huu, hakuna yeyote hapa, wewe hujui, mimi sijui, hakuna hapa anayejua wapiga kura walioandikishwa na tume ni wangapi, kwa sababu hatuna haki ya kukagua inapotunzia tume rekodi za watu inaowaandikisha. Na matokeo yake ni kwamba kuna mamilioni ya kura feki kwenye chaguzi zetu. Si mnakumbuka 2020 kila polisi alikuwa na kabegi mgongoni kamejaa kura feki. Kila mwalimu au nesi au nani aliyesimamia uchaguzi aliingiza kura feki.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hili neno kila unalitumia vizuri,
Nalitumia kwa uelewa wangu.
alafu unasema hamna nafasi ya kuhakiki.
Nasema
Wapiga kura wanapotundikwa pale nje kwenye mbao, huwa unapata nafasi ya kwenda kuhakiki kama ni wenyewe au la.
kwani unajuaje kwamba wamebandikwa wote? Unajuaje?
Kila kituo cha kura kinakuwa na idadi ya watu.
Nasema unajuaje kwamba hiyo idadi ya vituo inavyovisema ni vya kweli? Unajuaje idadi ya wapiga kura? Unaweza ukajua idadi ya wapiga kura kama una haki ya kukagua seva za tume huko inapohifadhia data zake. Kama una uwezo wa kwenda kukagua hizo data za tume kwenye seva, huyo ndio utakuwa na uhakika Wapiga kura wangapi wameandikishwa. Unaweza ukafanya hivyo Kenya ukiwa raia wa kawaida tu.
Kenya, mbona
Kenya hii
unakumbuka kilichomkuta mzee Raila Odinga?
najua
Alizikagua
alizikagua, ana uwezo huo. Ana uwezo huo kwa katiba ya Kenya, ana uwezo huo kwa sheria ya uchaguzi ya Kenya.
hivi.
Unanielewa?
Inafika mahala kwamba idadi waliowekwa kwenye ubao na idadi ya kura
Idadi ya waliowekwa kwenye ubao ni kwa ajili yenu nyie.
na idadi ya kura,
Idadi iliyowekwa kwenye seva ni kwa ajili ya tume ile hiyo ya kushindia uchaguzi. Ngoja nikupe mifano. Nikupe mifano. Kwa sababu unahitaji kujielimisha. Sio useme hivi. Kwa mujibu wa tume, taarifa ya tume juu ya uchaguzi mkuu wa 2020. Mnanisikiliza waheshimiwa wahariri? Kwa mujibu wa taarifa rasmi ya tume kuhusu uchaguzi mkuu uliopita waliowakilisha wasalisha kwa mama August 2021, tume inasema hivi: wapiga kura waliopiga kura kwa ajili ya wabunge, waliopiga kura kwa ajili ya wabunge walikuwa milioni 14 na ushe. Kati ya hizo kura za CCM zilikuwa milioni 11 laki 9 na ushe. Hiyo iko kwenye taarifa rasmi ya tume. Tume hiyo hiyo ikachapisha matokeo ya uchaguzi wa majimbo yote ya Tanzania. Sasa ile taarifa ya matokeo ya uchaguzi ya kila jimbo ina idadi ya wapiga kura walioandikishwa kila jimbo. Kila jimbo. Ukijumlisha idadi hiyo ya kila jimbo unapata wapiga kura milioni 11. Milioni 11 na laki 9 hivi. Kwa hiyo tayari kuna discrepancy kati ya taarifa ya tume waliomkabidhi rais na taarifa ya tume ya matokeo ya uchaguzi wa kila jimbo nchi nzima. Kuna difference ya wapiga kura milioni 2 na laki 1 na ushe.
idadi ya wapiga kura waliokuwa wamejiandikisha awali mbona ilitangazwa kubwa zaidi, milioni 28. Sasa unasema 11, au unazungumzia waliojitokeza kupiga kura?
Waliojitokeza kupiga kura.
Sasa ukichukua waliojitokeza na waliojiandikisha kati ya 28 na 11, difference hiyo certainly itakuwepo.
Sawa. Na hao walio
Ila kama unazungumzia kwamba idadi ya kura zilizidi waliojiandikisha, hapo kunaweza kuwepo hoja.
na unazungumzia waliopiga kura.
Ndio.
Na waliopiga kura.
Ndio.
Kwenye ripoti waliomkabidhi rais wanasema milioni 14. Kwenye hii ya matokeo ya kila jimbo ni milioni 11.
Haya, hiyo ni subject to verification.
Kaangalie, mimi nimeangalia.
Asante.
Kaangalie. Mimi nazungumza niliyoyaangalia. Kuna discrepancy ya wapiga kura milioni 2 na laki 1. Hiyo discrepancy tunajua ilivyo nini? Ilivyogawanywa. Katika hiyo milioni moja, mbili na laki moja, milioni 2 na elfu kama 40 na kitu hivi zilikwenda CCM. 148,000 zilienda Chadema. 92% ya hizo kura hewa.